Mwenyekiti wa kikao cha Bunge Mheshimiwa Jenista Mhagama ametoa maamuzi hayo kwa kuzingatia kanuni za Bunge, ikiwa ni pamoja na kupinga baadhi ya maombi ya Bunge ya kutaka kuchangia maelezo ya mbunge wa Kasulu mjini Mheshimiwa Moses Machali.
Tunaamini kabisa kupitia tena kanuni zetu, na nadhani ni kanuni ya 41 kama sikosei, basi serikali mtakuja na kauli ndani ya Bunge ili kutoa maelezo kuhusiana na hiki ambacho Mheshimiwa Machali amekisema, na Watanzania wote waweze kuelewa hilo linaloendelea na serikali mmefanya nini na mmejipanga vipi katika mfumo huu wa uhamaji kutoka analojia kwenda kwenye digitali.
Awali akiwasilisha maelezo binafsi, mbunge wa Kasulu mjini Mheshimiwa Moses Machali amesema tatizo la kuhamia katika mfumo wa digitali ni kubwa kwa wamiliki wa vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla, kutokana na kufanywa kwa haraka zaidi na kuacha baadhi ya wananchi kukosa matangazo ya runinga kutokana na kutokuwa na uwezo wa kununua kisumbusi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la kuhamia katika teknolojia ya digitali ni kubwa kwa wamiliki wa vituo vya runinga na kwa wananchi wa kawaida. Matumizi ya kuhamia kwenye teknolojia hii yamefanywa kwa haraka sana. Kuna wananchi waliokuwa wanapata matangazo kwa njia ya runinga kabla ya kuzimwa kwa mitambo ya analojia, ambao sasa hivi hawayapati matangazo hayo baada ya kuzimwa kwa mitambo ya analojia. Hata hivyo, hapa kwetu kama vile katika nchi nyingi duniani, uamuzi huu umeleta changamoto nyingi. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Moja, kukosa uwezo wa kununua kisimbuzi, yaani decoder. Pili, kutopata matangazo ya digitali kutokana na eneo lao kutofikiwa na matangazo ya digitali. Hata bila kufanya utafiti, kwa kulinganisha tu idadi ya mitambo ya analojia iliyokuwepo na ya digitali iliyopo, ukweli huu unajidhihirisha.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.